Wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Heri ni kuabudu, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. O Yesu, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. O heri ni kuabudu kwa uzuri sasa na milele, sasa na milele. O, nimeona vyema kukuabudu Bwana wa mabwana. Nimeona vyema kukuabudu Bwana wa mabwana. E Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, o Bwana wa mabwana, e Bwana wa oh, nimeona vyema, nimeona vyema kukuabudu Bwana wa mabwana. Nimeona vyema, nimeona vyema kukuabudu Bwana wa Bwana wa mabwana, Bwana e Bwana wa Bwana wa mabwana, Bwana e. Nimeona vyema, nimeona vyema nikuabudu Bwana wa mabwana. Oh, nimeona vyema nikuabudu Bwana wa Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Oh, nimeona vyema nikuimbie Bwana wa mabwana. Nimeona vyema nikutumikie Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana, oh, na, na, na. Bwana wa mabwana, Bwana, nimeona vyema, nimeona vyema nikuabudu Bwana wa oh, nimeona vyema, nimeona vyema nikuabudu Bwana wa Bwana, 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 oh. Aya na mashana makara baba baba baba. Rekana mana na mayana nana. Shana nana na yanda raba raba. Manda raba baba baba sala da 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 yanda. Araba baba baba yanda na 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 na. Shana mana makabara baba bo. Rimana yanda rana yandana. Ashaparabada bayadaba.
Rekana makaparabababo esatayana na masanda rikamaya kaparadaba rekadabababa sayanama hey, kaparababa masanda. Nitakuabudu peke yako Bwana, unastahili kuabudiwa. Nitakuabudu peke yako Yesu, unastahili kuinuliwa. Nitakuabudu peke yako Yesu. Ayana masayana lekarana makatoraba masoparina makatoria. Bwana ni ngome yangu na nuru yangu, ni mwofu nani mimi? Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani mimi? Sharadaba kataradaba rekana mama masaya. Watenda mabaya wajapo nikaribia, watesi na adui zangu wanile nyama yangu, watajikwaa na kuanguka, maana Bwana uko pamoja nami. Kantayana masia. Bwana wa mabwana, e Bwana wa mabwana, o Bwana wa mabwana, e Bwana wa mabwana. O nimeona vema nikuchague Bwana wa mabwana, e nimeona vema nikufuate Bwana wa mabwana. E nimeona vema nikuabudu Bwana wa mabwana. E Bwana wa mabwana. Yesu, nimekupa maisha yangu ili nikuabudu. Ayera na makarasaya manda katara na masakata lekadabarabarabara yana makoria masaya lekaradaba satoranana yakarada baba baba saya hayana masata labaraba lekana mama sandarabo yekaparabaraba arana na masatoria lekarada baradaba asayana akayanoniama esalabarada barada arekana na masoria lekoria da bariaba esantona na mayanda aramama masayada. Yesu kanda na masanama lekara na masanama rekamayana masanda rikayana masanda rabaraba. Wewe ni Mungu mkuu. Naweza ukaja ukaketi. Thank you Holy Spirit. Sanda ramakataya. Wewe ni Mungu mkuu peke yako, oh, ni Mungu mkuu peke yako, oh, ni Mungu mkuu. Imba wewe Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Wewe, wewe ni Mungu mkuu peke yako Bwana, peke yako, oh, ni Mungu mkuu peke yako. Bwana ni Mungu. Oh, wewe Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Yesu wewe, wewe ni Mungu mkuu peke yako, peke yako. Oh, ni Mungu mkuu peke yako, peke yako. Bwana Mungu mkuu. Ayandarabashaya. Haleluya. Haleluya. Sasa watu wa Mungu, Tunataka tujifunze kidogo. Leo tuko wachache, lakini namwamini Mungu ya kwamba tuko wengi na wengine wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, na wote kwa pamoja tutajifunza neno la Bwana. Haleluya. Leo tunajifunza namna ya kwenda kina na Mungu kwa njia ya mifungo. Kwenda kina na Mungu kwa njia ya kufunga au mifungo. Mifungo. Na peke yako Sarimana kataya. Ninataka nizungumze mambo machache ambayo yatanisaidia. Kantaramaya na masanda rikarana masakarabaya peke yako. Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 ule mstari wa 17. Kwenda kina Mungu kwa njia ya kufanyeje? Ya kufunga. Na hii nataka nikufundishe kwa sababu kuna mambo lazima tuweke vizuri, hasa kwa habari ya kufunga. Na haya mambo yakikaa vizuri, na muamini Mungu ya kwamba kila mmoja atakuwa na mfungo wa matokeo. Isaya 48 mstari wa 17, ungana na mimi kusoma kwa sauti. Anasemaje? Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate nini? Faida. So maana yake ni kwamba mfungo wenye faida unaanza na mtu kufundishwa kwanza kabla ya kufunga. Mfungo wote ambao una faida, Mungu akitaka kupeleka kwenye jambo lolote ambalo lina faida, lazima akufundishe kwanza. Lazima akufundishe kwanza. Na mafundisho ya Mungu kama mafundisho yamebeba faida, lakini kila utakachokifanya ukiwa umepitia mafundisho au umepata darasa hilo kwa uzuri, mtu wa Mungu nataka nikwambie utapata faida nyingi. Utapata faida nyingi. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundisha ili upate faida. Maana yake kwa nini tunajifunza kwa habari ya kwenda kina na Mungu kwa njia ya kufunga? Ni kwa sababu nataka uwe na mfungo wenye faida, au kwa tafsiri nyingine uwe na mfungo wenye matokeo. Unaweza ukafunga na mfungo wako usiwe na matokeo, au unaweza ukafunga na usipate matokeo ya kile ambacho ulikuwa unafunga ili ukipate. So number one, kwa nini tunajifunza hili jambo? Cha kwanza ni ili tuwe na mfungo wenye matokeo. Ili uwe na mfungo, ili kukusaidia uwe na mfungo wenye matokeo. Lakini cha pili, kwa nini tunajifunza kwa habari ya hili jambo? Cha pili ni ili ufunge kwa usahihi. Ili ufunge kwa usahihi. So ili uwe na mfungo wenye matokeo ni lazima ufunge kwa usahihi. Na ili ufunge kwa usahihi ni lazima upewe ufahamu kwanza. So cha pili ni ili uweze kufunga kwa usahihi. Lakini cha tatu ni ili uweze kujua kwa kina, upate ukina wa jambo la kufunga au swala la kufunga. Upate ule ukina, yani ujue, uelewe mfungo au kufunga kwa kina. Kwa namna ambayo wakati mwingine utakapoitisha mfungo, unakuwa na kina katika swala la kufunga. So kingine ni kwamba tunataka tupate kina kuhusu kufunga na faida zake. Kina kuhusu kufunga na faida zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sawa. Number 1, nizungumze mfungo ni nini. Sihitaji kupa maandiko mengi leo kwa sababu kufunga hata wachawi wanafunga. Leo kusikia ushuhuda mmoja wa ndugu mmoja kule Nigeria ambaye alitaka kupata nafasi ya kukutana na shetani. Na kuelezea ushuhuda kwa sababu niliposikia hata mimi ulinisisimua. Alitaka kupata nafasi ya kukutana na shetani. Alikuwa ni mchawi ambaye alikuwa anajua cha kufanya. Yaani anaweza, kwa mfano unaona hali ya hewa hii, anaweza akaongea zile lugha, akafanya zile chanti za kichawi. Ukashangaa hapo haya mawingu ya mvua unayoona yameondoka na jua limewaka. Anaweza akafanya chanti za kichawi hata wakati ambao jua ni kali, mawingu yakaja ya mvua na mvua ikanyesha. Ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa ajabu kwenye mambo ya giza. So ilifika wakati fulani akawa ndani yake ana shauku ya kina ya kutaka kumuona shetani uso kwa uso. Yaani akutane naye, aongee naye uso kwa uso. Unajua kwenye kitabu cha Isaya sura ya 14, ukianza kwa mstari wa 13 na kuendelea, kule mbeleni watu wanashangaa, wanasema ni huyu shetani ambaye ameupindua pindua ulimwengu hivi, ameharibu hivi.
Isaya, ngoja tusome mahali fulani kwenye Isaya. So na huyu ndugu alikuwa na shauku ya kumuona shetani. Isaya 14. Isaya 14 masoaria rekamayanda rabashaya. Isaya 14 ule mstari wa 17. Anasema hivi, aliyeufanya ulimwengu ukiwa. Ukianza mstari wa 13 anaongelewa shetani pale. Lakini hapa anasema okay, nianze mstari wa 16. Nirudi nianze mstari wa 10, nianze mstari wa 15. Anasema lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Huyu ni shetani sasa anashushwa mpaka kuzimu. Alafu mstari wa 15 anasema lakini, mstari wa 16 anasema wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Kuna watu watashangaa ni aka kadude kadogo haka. Unajua siku ambayo utamwona shetani uso kwa uso ni siku ambayo hata wewe mwenyewe utashangaa. Kalikuwa na uwezo gani aka kajamaa kakupindua pindua kuende peleka kizazi kizima na maelfu ya watu ambao labda wataenda jehanamu japo hatuombi iwe hivyo. Alafu mstari wa 18 anasema aliyeufanya ulimwengu ukiwa. So ukirudi kwenye Mwanzo 1 mstari wa 2, aliyefanya ukiwa dunia ni nani? Ni shetani. Kwa sababu shetani alianguka kabla uumbaji wa dunia haujaanza. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu baadaye utaona Adamu akiwa kwenye bustani, tayari tunaona shetani anamfuata. Maana yake ni kwamba aliyefanya dunia kuwa ukiwa kwa mujibu wa ile andiko ni shetani. So Mungu hawezi kuumba kitu chenye ukiwa. Mungu hawezi kuumba. Mungu aliumba kwanza, alafu baadaye alivyorudi akaangalia, akaona shetani ameshavuruga vuruga. So ikabidi afanye tena, aumbe tena upya. So hapa anasema aliyefanya dunia kuwa ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Sasa huyu ndugu alikuwa na shauku ya kushangaa, ya kutaka kumuona shetani kwamba aka kajamani ka kitu gani haka? Nataka ujue shetani ni ka kitu kalikoumbwa na Mungu. So kameumbwa. Usije ukafikiri ni kweli kana nguvu, lakini kana nguvu kwa sababu kaliumbwa na Mungu mwenye nguvu. Lakini kingine ni kwamba hakana nguvu kuliko aliyekaumba. So kasikutishie. Ndio Biblia inasema aliye ndani yetu, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu ambaye ni shetani. Sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani ya ulimwengu. Sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko shetani na ufalme wote wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ndugu akafunga. Wakati amefunga, sasa kabla hajafunga, okay, akapewa masharti. Ili kwamba uweze kumuona shetani inabidi ufunge miaka 7 na miezi 7 na wiki 7 na siku 7 na masaa 7 na dakika 7 na sekunde 7. Sio afunge bila kula. In fact, kwanza ni asisinzie mchana, yani mchana hivi asikae afunge macho yake hivi asinzie. Yani mchana hata apande daladala, moja wapo ya masharti ni kwamba asifikie mahali hata akapitiwa dakika 5, akipitiwa dakika 5 inabidi aanze upya. Mtu ana shauku ya kumuona nani? Shetani. Huu ushuhuda upo hata kwenye mitandao ya kijamii, huko hata YouTube. Ukiutaka utauona. Nadhani ndugu yake alikuwa anaitwa Obera Jesus, kitu kama hicho. So akaanza mfungo wake akitaka kuona na shetani. Apiga masaa 12, lakini pia haruhusiwi kulala mchana. Yaani hata achoke achokeje, haruhusiwi kulala nini? Mchana. Angalia jinsi shetani alivyo serious kwa watu wanaotaka kumuona. So kaenda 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 kwa maelezo, ikafika mwaka wa 4. Akakosea siku moja, akasinzia mchana. Akapitiwa na kausingizi. So mfungo ukafanyeje? Ukafa. So inabidi tena aanze ruti nyingine ya miaka 7, miezi 7, wiki 7, siku 7, masaa 7, dakika 7 na sekunde 7. Sasa akaanza upya, mtu wa Mungu, sasa hivi ni mtu wa Mungu, sasa wakati wa kuwa mtu wa Mungu. So akaanza tena upya. Na sijui ilikuwaje safari akaweza. Siku ilipofika kumuona shetani na saa ilipofika kumuona shetani, akakutana na shetani. So akawa anashangaa, akiwa anaongea naye akamuuliza, hivi mbona kuna shetani akamuuliza, kwa nini unataka kuniona? Akasema kuna vitu nataka nikuulize. Akamwambia, yeye uliza. Akasema mimi kwa nini kuna vitu vyangu nikipanga kuna watu wengine wanatokea wananizuia? Je, unaweza kunisaidia watu wasiweze kunizuia? Akamuuliza, ni watu gani wanakuzuia? Akasema ni hao watu wanaoomba kwa jina la Yesu. Alivyosema tu hivyo, shetani akatikisika mpaka akaanguka. Baadaye akaambiwa usiseme tena hilo jina, usilitaje tena mbele yangu. So yule ndugu akiwa pale akabakia tu ameduaa. Baadaye akawaza, kama hadi shetani anamuogopa huyu ninayemtaja, Na nimefunga miaka 7, miezi 7, siku 7, sio wiki 7 na kitu gani, ili nimuone shetani nikihisi yeye ndio mwenye nguvu kuliko wote, na bado eti yeye kuna mtu anamuogopa, anasema pia nisimtaje hapa. Baadaye alipomaliza kuongea na shetani akaondoka. Alivyoondoka akasema sasa safari anaenda kumtafuta yule aliye juu ya shetani. So hiyo ndio ilikuwa mwanzo wake wa kuokoka. Hakuhubiriwa na mtu, ila tu ni shetani alivyoona kwamba shetani hadi hilo jina likitajwa anapata shida, akasema hapa nitaokoka, nimtafute huyu aliye juu ya shetani. So hadi kwenye ufalme wa giza, lengo langu la kuambia, nataka nikuonyesha kwamba hadi kwenye ufalme wa giza wanafanyeje? Wanafunga. So mfungo ni kitu cha kiroho pande zote, upande wa nuru na upande wa giza. Kwa hiyo usipofunga wewe, kuna watu watafunga kinyume chako. Ngoja nikudondoshee maandiko kadhaa. Ngoja nikudondoshee maandiko kadhaa. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume Sandarima katarabaya. Matendo ya Mitume sura ya 20 na kuna kakipengele nakatafuta hapa. O yandarabasaya. Kuna kakipengele nakatafuta hapa kwenye Matendo. Okay, sawa. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 na sura ile 23 mstari wa 10 na tuanze mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 23 tuanze ule mstari wa 12. Hadi kwenye ufalme wa giza wanafunga, they fast. Wakati fulani kule mwanzoni mwanzoni nilikuwa napenda kusikiliza shuhuda za watu waliotoka kwenye ufalme wa giza. So siku moja nikamsikia kijana mmoja naye alipewa kazi ya kufunga 40 days dry. Funga siku 40 bila kula wala kunywa. Lengo ni umuone shetani. Na ikafika mahali akawa anaruhusiwa kunywa ka glass ka damu. So akawa ana survive kwa ka glass ka damu. Unaona watu walivyo serious kwenye mambo ya kiroho. Watu wako serious na mambo ya kiroho. Eh? Sasa wewe usipofunga watakufungia. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12. Naomba tusome kanisa kwa sauti. 1 2 3. Anasemaje? Kamatia hapo vizuri. Kulipo pambauka, maana yake kulipo pambazuka. So kuna wachawi wengine watakufungia wakati mambo yako yanaanza kupambazuka, biashara inaanza kupambazuka, hatima yako inaanza kupambazuka. Bila sema na, unapofunga wewe sasa, bila sema ukifunga wewe kwenye Isaya 58 mstari wa 8 anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama nini? Asubuhi. So maana nyingine ni kwamba wachawi wanasubiria wakati mwingine mtu anaanza kupambazuka au panaelekea kupambazuka. Ndio maana Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipopambazuka au tangu kulikopambazuka? Kwa nini? Kwa sababu waovu wameshakimbilia wakamate. So shetani, moja ya kitu ambacho ukiona ufalme wa giza wanafunga kinyume na mtu, lengo lao ni kuzuia mapambazuko ya mtu, au huyo mtu asipambazuke, asitokee, abakie kwenye giza. Asema kulipopambauka Wayahudi kadhaa wakajipanga. Asema Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamemuua nani. So hii sio kwamba hatuli mpaka kunywa mpaka tumemkamata Paulo tukamuua. No, hii ilikuwa ni kitu ya kiroho. Ilikuwa ni kitu cha kiroho. Kwanza ni kitu cha kiroho kwa sababu katika kufunga kwao na kutokula kwao walikuwa wanajiweka wakfu kwa ajili ya Mungu wao, miungu yao walikuwa wanaiabudu ili wapate nguvu za kumuua nani? Paulo. Kumbuka Paulo ni mtu wa kiroho. Sasa angalia mstari wa 13 anasema na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40, 40 people. Mstari wa 14 anasema nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu. Hii ni mfungo serious, yani hawaonje hata maji. Leo tunafunga, tunaweza kuambiana pastor, hii kufunga sinaruhusiwa kunywa juice. Unaruhusiwa kunywa juice? Hai. Huu mfungo wetu ambao tunafungua jioni, yani mfungo unataka mfungo wa asubuhi mpaka jioni, unywe juice katikati. Hawe hauko serious. Hauko serious. Hawa ni waovu, wanajua kuna mfungo unaitwa dry wa kutokula wala kutokunywa. Kuna aina ya mfungo watu wa Mungu itaka kwenda, nitakueleza kule mbeleni baadaye. Kuna aina ya mfungo itaka kwenda kwa hekima tu na kwa akili ya Roho Mtakatifu. Ni muhimu kutumia vitu fulani, hasa maji. Lakini masaa 12 na yenyewe mpaka uyasukume na juice. Hai. Hai. Wakaapiana watu 40 wakasema hatutakula, hatutaonja kitu mpaka tumemuua Paulo. Angalia mstari ule wa 15. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, hata kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. So watu wameapa ili wapate nguvu au uisho kutoka kwenye miungu yao, wapate nguvu ya kumuua Paulo. Sema katika jina la Yesu, kila aliyefunga na kujiwekea kiapo ya kwamba hatakula wala kunywa hata amenidhuru au kuniua, kule alipo, kwa jina la Yesu na amrisha aangamie yeye kwa jina la Yesu. Sema aangamie yeye kwa jina la Yesu. Hata waovu wanafunga, sio tu watu wa Mungu wanafunga, hata waovu wanafunga, mashetani wanafunga. Kuna wakati wanajizuia kwa sababu wanajua kuna vitu hautakaa uvipate mpaka umeweza kujizuia. Hii ni issue hata leo. Hata leo inawezekana wale unasikia watekaji sio wasiojulikana, inawezekana wao kuna wakati wanafunga, wanajifukiza ili wakamtafute mtu wa Mungu fulani au wakamtafute mtu fulani. Sio mimi wala sio wewe, kwa jina la Yesu. Nasema sio mimi wala sio wewe, kwa jina la Yesu. Kila anayefunga kwa ajili ya kutudhuru anafunga ili awezeshwe na Lucifer, ili awezeshwe na mashetani au na majini au na mapepo au na maroho ya kuzimu, ili aje kinyume chetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kule alipo tunamwendea kwa moto wa Bwana, ateketee kwa jina la Yesu, aangamie kwa jina la Yesu, aharibike kwa jina la Yesu, aharibike. Tunaagiza ya kwamba viungo vyake vianze kuharibika kwa mamlaka ya jina la Yesu, na watafunga hata wamekufa kwa mfungo wao kwa jina la Yesu. Natangaza watafunga hata wamekufa kwa mfungo wao kwa jina la Yesu. Kila aliwahi kutuendea kwa waganga na akafunga, lengo lake ni ili atufunge, kwa damu ya Yesu leo hatunageuza vifungo viwarudie, hatunageuza vifungo viwarudie, hatunageuza mauti warudie, hatunageuza mabaya warudie. Maneno waliyotamka wakiwa wamefunga huo mfungo wa kipepo, anatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba maneno mabaya yanawarudia wao, yanawarudia wao. Hebu nena kwa lugha kwa sekunde chache ya kwamba kila mtu aliyefunga lengo lake ni apate kuhuishwa na adui ili aweze kutekeleza mpango wa mauti, mauti ya afya, mauti ya ndoa, mauti ya masihi wa Bwana au mauti ya yoyote, kwa jina la Yesu anguke kwa mfungo wake. Rana Masaya yakayana masanda lekatoriandaya aramakotoria lekapariata arananana masada lekadabarabaraba yakayana masanda rabo yekayadabasaya. Wafungwe wao, wanase wao, waanguke wao. Aparia masaya rekana masanda ekatoradaba masagadabadia legarabaradaba rakana mama mama masadabadabadabo. Walioenda kwenye madhabahu za giza ili wapokee uwezesho kinyume na hatima yangu, napangua. Kinyume na kanisa, napangua. Kinyume na maisha yako, wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Kaa tena kidogo. Kule mwishoni tutawashughulikia vizuri. Hawa watu ni waovu, sio wa kuendekeza. Hawa watu ni waovu, sio wa kuendekeza. Manda rabaya. So nataka nikwambie mambo machache. Kwanza, kufunga ni nini? Nianze na kufunga ni nini? Namba moja, kufunga ni nini? Kufunga ni kujizuia, kujitenga au kujiweka mbali. Kufunga ni kujizuia, kujitenga au kujiweka mbali. Yaani hii ni wewe unafanya, ni wewe unafanya. Sio Mungu anakufanyia, ni wewe unafanya. Kufunga ni kujizuia, kujitenga au kujiweka mbali na chakula au vyakula au starehe fulani, au raha fulani au kitu fulani kinachokupa raha, unajiweka nacho mbali. Starehe fulani au kwenye mambo unaweka kitu kinachokupa raha, unajiweka nacho mbali kwa kipindi fulani cha muda. Ni kujizuia, ni kujitenga Au kujiweka mbali na chakula au starehe fulani au raha fulani kwa kipindi fulani cha muda kwa makusudi ya kiroho. Sasa hii kwa sababu sisi tunaongelea kufunga kiroho, kwa hiyo unajiweka mbali na chakula na starehe au raha fulani kwa kipindi fulani cha muda kwa makusudi fulani ya kiroho. So mtu anakuwa na jambo fulani la kiroho ambalo jambo linakuwa limemgharimu au limemsukuma kwenda kwenye hatua ya kufunga. So anajiweka na hivyo vitu kwa muda, unajitenga navyo kwa muda, unajitenga navyo kwa muda. Sikiliza watu wa Mungu, kuna wakati kabisa unajitenga. Nataka nikupe ile andiko. Angalia hapa. Kitabu kile cha Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kuna wakati lazima utajitenga kwa muda na chakula au na vitu vinavyokupa starehe au vinavyokupa raha fulani. Unajitenga navyo kwa muda, na lengo lako inakuwa ni kumtafuta Mungu na kuomba. Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Naomba tusome pale kwa sauti, anasemaje? Na Yesu hali amejaa nini? Amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Angalia mstari wa pili, akijaribiwa na Ibilisi. Alafu anasemaje? Na siku hizo alikuwa hali kitu. Maana yake ni kwamba Yesu alijitenga na chakula kwa muda. So hata Mungu alipokuja akauvaa mwili ilibidi afunge. Maana yake na wewe hakuna namna utakwepa mifungo as long as uko ndani ya mwili. Kama bado uko hapa duniani huwezi ukajitenga na mifungo. Na kama unataka ukuu fulani, unataka hatima fulani, na baadaye nitakwambia mojawapo ya majira ya muhimu sana ya kuanza na mfungo ni kama hivyo unavyoona, tunaanza na mfungo mwanzo wa mwezi, tunaanza na mfungo mwanzo wa mwaka au mwanzo wa msimu fulani. Huu ulikuwa ni mwanzo wa huduma ya Bwana Yesu. Alivyokuwa anaanza huduma, alianza kwa kuingia kwa mfungo. Biblia inasema ndani ya siku hizo alikuwa hali kitu. Sasa Biblia imesema hali kitu na mwisho wa siku akaona njaa. So tuchukue hivyo hivyo kama ilivyo kwamba alikuwa hali. So inawezekana alikuwa hali ila alikuwa anakunywa. Inawezekana alikuwa hali ila alikuwa anafanyeje? Anakunywa. Kwa nini nasema alikuwa anakunywa? Kwa sababu Biblia imesema alipofika mwisho wa siku akaona njaa. Haisemi akaona njaa na kiu. Anasema akaona njaa. Maana yake ni kwamba kwa sababu zilikuwa ni siku nyingi, so alikuwa anahitaji nguvu za mwilini. Biblia inasema akafunga, alikuwa hali kitu, sio alikuwa hanywi kitu au sio alikuwa hali na kunywa. Huyu ni Yesu siku 40 hizi alikuwa anakula, alikuwa anakunywa, sorry. Inawezekana alikuwa anakunywa, ndio maana hakusikia kiu, bali aliona njaa. Na hata shetani alivyokuja, ingekuwa Yesu ana kiu na njaa, shetani angemwambia Yesu, fanya kama Musa alivyofanya kule jangwani. Semesha ili jiwe litoe maji. Semesha umwamba utoe maji. Unywe, alafu pia geuza ili jiwe liwe mkate ili uweze kula. Lakini tunaona shetani alivyokuja, alikuja na jaribu la kula, sio la kunywa. Maana yake ni kwamba Yesu kama Yesu ilimbidi ajitenge na chakula kwa msimu fulani. Kuna wakati mwingine kuna majira yakifika kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, lazima hayo majira uitishe mfungo. Uitishe mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema aliona njaa. Mstari wa 3 leo anasema basi Ibilisi akaendea akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu liambie jiwe liwe mkate. So Yesu akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. So unaona hapa Yesu alifunga. Wacha nikuonyeshe tena mtu mwingine. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Hawa ni mitume sasa. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ile ya 13, sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Anasemaje? Anasema na huko Antiokia. Sikiliza, huko Antiokia. Huko Kinzudi. Leo tunaongelea huko Kinzudi. Anasema huko Kinzudi katika kanisa la ABC Global. Sema la kanisa la ABC Global. Palikuwapo na manabii. Wako hapa manabii. Mitume mpo? Itikieni sasa, mpo. Manabii mpo? Walimu mpo? Wafanyabiashara mpo? So anasema palikuwapo na watu. Nao ametaja majina hapa. Anasema nao ni Upendo Kasekwa, nao ni Esther Rumoka, nao ni Francis, nao so weka na jina lako na sasa. Haya, weka na la kwako. Joseph Makindi. Haya, tuko tunafunga. Anasema twende mstari wa pili. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. So unaona kuna aina ya ibada itakuhitaji kufunga.
Hawa ni mitume, ni wachungaji hawa, ni manabii hawa. Unajua wewe unahisi kwamba leo ukikutana na nabii shida zako zimeisha. Ila angalia manabii walivyokuwa wanafanya. Manabii walikuwa wanafunga. Ha? Kumbe mifungo sio ya washirika tu. Mifungo ni ya kila mtu. Kila mtu, as long as wewe ni mtu, unapaswa kufunga wakati fulani kwenye maisha yako. So hapa anasema walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Ha? Au kwa tafsiri nyingine kwamba walikuwa wanamfanyia Mungu ibada kwa kufunga. So unapofunga ni ibada unafanya. Kufunga ni ibada. Unapofunga ni ibada unafanya. Maana yake ni kwamba walikuwa wanafanyia Mungu ibada kwa njia ya mfungo wao. Ha? Na hii ni ibada yetu kwa Bwana katika jina la Yesu. Kwa nini ibada? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Warumi 12, anasema itoeni mwili wenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Bwana. Ndio ibada yenu yenye maana. Kwa njia hii miili yetu kweli ni mitakatifu, lakini tumeitoa kwa njia ya kufunga. Kuna vitu tumevizuia kwa muda. Hii ni ibada. Ni ibada yetu kwa Bwana. So hata ukiona watu wanafunga kule kwenye nguvu za giza, ni ibada yao kwa shetani. Kwa kufunga kwao ni ibada yao kwa shetani. Na hakuna ibada isiyohusisha mwili wako as long as uko kwenye mwili. Unakumbuka hata wale manabii wa Baali wakati wanataka Mungu wao waitike, walijichana chana kwa viwembe, chana chana kwa viwembe. Ibada. Ibada lazima ihusishe mwili wako. Wakiwa wanafanya, anasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile nilowaitia. So sikiliza, kuna aina ya sauti ya Roho Mtakatifu hautaka uisikie, au kuna viwango vya kuongea na Roho Mtakatifu hautaka uvifikie kama hautaishi maisha fulani ya kufunga, kama hautakuwa na tabia ya kufunga. Kuna kiwango fulani cha sauti ya Mungu hautakaa ukisikia. Elia akiwa amekaa, Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 15. Elia akiwa amekata tamaa, amekata tamaa. Wakati huo ni kwamba alikuwa anatafutwa na Yezebeli. Akaenda chini ya mretemo akalala pale, akamwambia Bwana, nichukue mimi sio kuliko baba zangu. Akiwa amelala pale, malaika akamletea chakula mara ya kwanza, akamlisha na maji, akamletea tena chakula na maji, akamwambia kula kwa sababu safari unayoendea ni kubwa. So baada ya pale Elia alipiga siku 40. Biblia inasema akaenda kwa nguvu ya chakula kile, akaenda siku 40. Siku ya 40 ilipofika, Mungu akaja kuongea na Elia. Biblia inasema kwanza akasikia tetemeko, lakini Mungu hakuwa kwenye tetemeko. Pili akaona kuna moto umekuja, na Elia alikuwa ni mtume wa moto, nabii wa moto, lakini Mungu hakuwa kwenye moto. Baadaye akasikia kuna sauti ya upole inakuja, ndio Mungu alikuwa anaongea naye. Maana yake kwamba kuna aina ya sauti ya Mungu au kuna namna ya kuongea na Mungu hautaka uisikie mpaka umefunga. Lakini sikiliza tena, kuna mambo Mungu hataka akuambie mpaka umeitisha mfungo kwenye maisha yako. Musa apewe amri 10 tu, amri 10 tu, apewe maelekezo ya kujenga hema, ilibidi afunge. So kuna vitu vya kujenga au kuna mambo ya kufanya kwenye maisha yako hautakaa uyasikie, hautakaa uyasikie mpaka umeitisha aina fulani ya mfungo. Paulo anafunga. Alafu hapo ndo Roho wa Bwana anasema nitengeeni hawa kwa ajili ya kazi niliyowaitia. So kuna kazi Roho wa Bwana alikuwa nayo, ila hakuongea mpaka amtengenezewe mazingira ya mfungo. Kufunga wakati mwingine kuna kufanya uwe active rohoni. Nikisema uwe active rohoni, kama vile uwe hai rohoni na uwe sio tu hai. Yaani uko hai lakini pia upo. So unakuwa unanasa mawimbi kwa haraka. Hata Mungu akiongea ni rahisi kunasa mawimbi ukiwa umefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kufunga ni kujitenga, kujiweka mbali na chakula au na starehe fulani. Kuna wakati unajitenga na starehe fulani. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7, anaongea kwa habari ya ndoa. Anazungumza, anasema kuna wakati mwingine ili tu mume na mke wapate faraga ya kuomba inabidi waachane kwa muda, alafu baadaye wapate kurudiana, shetani asije akawajaribu. So kuna wakati unaacha hadi starehe fulani. Kwa mfano kuna mwingine huko hapa, Kuna wakati ukifunga itabidi mojawapo ya starehe zile ya vitu unavyovipenda uviache kwa muda. Kuna mtu hawezi kukaa bila kunywa Pepsi. Yaani hiyo siku isha hajaona Pepsi. Oh, hawezi. Yaani atakwambia pastor, nasikia nakuwa ndani nasikia kama vile, yani ni kama vile sijui ime. Na sio moja. Na sio tu Pepsi, Pepsi ya baridi. Wakati mwingine unajitenga na aina fulani ya starehe kwa sababu unamtaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Aya, jambo la pili, kufunga ni nini? Kufunga ni nini? Kufunga ni kuutisha mwili wako ili mtu wako wa ndani atawale na awe na nguvu, ili mtu wako wa ndani awe na nguvu na atawale. Kufunga ni kuutisha mwili wako ili mtu wako wa ndani awe na nguvu, lakini pia aweze kutawala. So kuna wakati mtu wako wa ndani unapotaka kumuhuisha. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Kuna wakati unautisha mwili wako kwa kumruhusu huyo mtu wa ndani, huyo mtu wa nje ajizuie na chakula kidogo ili mtu wa ndani awe na nguvu na aweze kutawala. Unajua maandiko yanasema ya kwamba roho yako na mwili wako vinashindana, wala hamwezi kutenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu roho yako na mwili wako vinashindana. So ili kuifanya roho yako ishinde mashindano, kuna wakati lazima uintroduce mfungo. Wakorinto wa pili sura ya 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Ni Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Maana yake ni kwamba unapofunga ni kama utu wako wa nje unachakaa. Anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Tuviangalie visivyoonekana. Rudi mstari wa 16. Rudi mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei. Hii ndio nilikuwa naitaka. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. So kila siku unavyofunga unakuwa unaruhusu utu wako wa ndani ufanywe upya. Utu wako wa ndani uwe na nguvu. Utu wako wa ndani upokee nguvu mpya. Kitabu kile cha Isaya 40 pia mstari wa 31 anasema wale wamngojao Bwana, mojawapo ya njia ya kumngoja Mungu ni kwa njia ya kufunga. So unapofunga ni ishara ya kwamba unamngoja Bwana, unamtumaini ya Mungu kwa ajili ya jambo fulani ambalo unaamini atakufanyia. So unapofunga anasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu gani? Mpya. So tuna uhakika kwamba kila uliofunga mfungo huu, kila siku unapata nguvu mpya. Kila siku unapata nguvu mpya. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. So nina uhakika, hata mimi nina uhakika kwamba katika kufunga huku napokea nguvu mpya. Japo kuna wakati mwili wa nje unafika unakwambia leo ni siku ya 11 umechoka choka. Basi kesho hata jitahidi kesho tu usifunge, alafu utaendelea kesho kutwa. Ni kweli utu wako wa nje unakuwa kama umedhoofika, lakini nataka nikwambie ndani yako unazidi kuimarika. Ndani yako unazidi kuimarika. Wakorinto wa pili 4:16 amesema huu wa nje unakuwa kama unachakaa. Aya, angalia andiko lingine tena haraka haraka, watu wa Mungu. Nimekwambia kufunga ni kwamba unautiisha mwili wako ili mtu wako wa ndani awe na nguvu. Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 16 na mstari wa 17. Wagalatia sura ile ya 5 ule mstari wa 16 na mstari ule wa 17. Shalabayada mandarabaya. Naomba tusome kwa pamoja kwenye kanisa. 1, 2, 3, anasemaje? Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. So unavyofunga ni rahisi kuzishinda tamaa za mwili. Tamaa za mwili sio wakati mwingine ziwe dhambi. Mwili unataka kula, mwili unataka kula, mwili unataka kulalalala, mwili unapenda kunywa kunywa vitu ovyo ovyo. So kuna wakati namna ya kuuweza mwili ni kwa njia ya kufunga, na namna ya kuenenda kwa roho ni hiyo. Bila sema, angalia, kila ishara mojawapo ya kwamba wewe unaongozwa na roho vizuri, mtu wa Mungu, ni kufikia wakati mwingine kuacha chakula. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza alisema Yesu alikuwa amejaa roho na akaongozwa na roho. Alivyoongozwa na roho nini kilitokea? Alifunga. Alafu angalia mstari wa 17. Anasemaje mstari wa 17? Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana. So namna ya kuiruhusu roho yako ishinde upinzani unaotoka kwenye mwili ni kwa njia ya kuruhusu, ni kwa njia ya kufunga. Unaunyima mwili wako chakula, na kwa njia hiyo unaiwezesha roho yako sasa kwa kuomba. Huu wakati hata ukiomba mwili hata ujiinue vipi, namna rahisi ya kushinda majaribu ya mwili ni kufunga. Andika tu hiyo kwamba the easiest way to win the battle between your flesh and your spirit, you win by fasting au through fasting. Unavyo introduce mfungo. Yesu alipopelekwa kwenye kujaribiwa, alipelekwa kwenye kujaribiwa, alifunga na alishinda majaribu. So namna rahisi ya kushinda majaribu ya mwili ni kuishi maisha ya kufunga. Namna rahisi ya kushinda majaribu ya mwili ni kuishi maisha ya kufunga. Anasema kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Mandarabaya. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Kantoria mashanda. Mstari ule wa 5 na mstari wa 6. Warumi sura ya 8 mstari wa, okay, nianze mstari wa 5 mpaka wa 8. Tena sio wa 8 mpaka wa 9. Anasema kwa maana wale waufuatao mwili uyafikiri mambo ya mwili. So unavyoendekeza mwili kwa kula sana, utaanza kufikiri mambo ya mwili sana. Ndio maana mimi nikwambie ni rahisi mtu kuanguka kwenye majaribu, hasa zinaa, zile dhambi za zinaa, kama huyo mtu aishi maisha ya kufunga. Na hata wakati hayo mambo yanaamka kwenye mwili wako, utakujua ni wakati ambao umeendekeza kula kwa kipindi fulani. Kwa sababu wakati mwili unakuwa na nguvu, so mwili unakuwa umezipa nguvu tamaa za mwili. Sikiliza, kula kula sana, kunywa kunywa sana, kunaupa mwili nguvu na tamaa za mwili nguvu. Na mwisho wa siku utaanguka kwenye majaribu. Anasema wale wafuatao mwili, wale wafuatao mwili, Anasema wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, so utaanguka kwenye mambo ya mwili. Anasema bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. So namna hata rahisi ya kufanya mwili wako uyafikiri mambo ya rohoni ni kwa njia ya kufunga. Unapofunga umeunyima mwili kufikiri kwa habari ya chakula, umeunyima mwili kufikiri kwa habari ya kunywa. So kwa muda huo unapata muda mzuri wa kufikiri na kutafakari mambo ya rohoni. Angalia mstari unaofuata wa 6. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Alafu anasema bali nia ya roho ni uzima na amani. So kuna unapofunga ni kwamba unakuwa unaelekeza maisha yako kwenye uzima na amani. Unaelekeza maisha yako kwenye uzima na amani. Hata kisayansi mfungo ni dawa. Kisayansi mfungo ni dawa. Kisayansi mfungo ni dawa. Kisayansi wanasema wakati mwingine unapofunga kuna mafuta yanachoma ndani ya mwili wako. Na sio tu mafuta, kuna vitu vingine ndani ya mwili wako vinakuwa vinatokea. Nilikuwa nafuatilia story moja ambayo niliona ni kama jaribio na sayansi wamefanya uchunguzi. Sikumbuki exactly, lakini nilikuwa namsikia pia, niliwahi kumsikia pia mtumishi wa Mungu Hubert Angel anaongea, anasema unapofunga mwili wako ni kama vile kuna kitu fulani, kuna taarifa fulani unapewa ndani. So unaanza kuzalisha homoni fulani kwa nguvu. Ni kama vile na hizo homoni zinazaliwa, hizo homoni ndo zina, yani ni kama zina, hizo homoni zikizaliwa zinazaliwa kwa nguvu, kwa sababu mwili unakuwa ni kama vile umepata ataki fulani, kwa sababu usipokula ni kama mwili umepata shambulizi fulani. So kuna homoni fulani zinazalishwa kwa wingi. Hizo homoni ndio homoni ambazo zinamfanya mtu azidi kuwa kijana. Na huu ni uchunguzi ambao umefanyika na wanasayansi. Halafu unaona kina Danieli walikuwa wazidi kupendeza na kunawiri. Walijizuia na aina fulani ya vyakula. Musa alivyopiga zile 40 kavu, alivyorudi kuna namna mwili wake ulikuwa unang'aa. Sasa hapa anasema, angalia mstari wa 7, anasema kwa kuwa nia ile mwili, anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Mwili wako hauwezi, ukiuendekeza mwili wako, ukiupa nguvu mwili wako, mwili wako hauwezi kutii mambo ya Mungu wala sauti ya Roho Mtakatifu wala sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ni neno la Mungu. Mwili wako hauwezi kutii. Hiyo imeshawekwa na neno la Bwana. So namna rahisi ya kufanya mwili wako utii ni kuipa roho yako nguvu kwa njia ya kufunga. So unapofunga maana yake umeipa roho yako nguvu ili ufanye mwili wako uwe mtii kwa sheria ya Mungu, kwa neno la Mungu. Alafu mstari wa 8 anasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. So wanaoendekeza mwili sana itafikia mahali wataondoka kwenye mapenzi ya Mungu. Wataacha kumpendeza Mungu. Mstari wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Na sikiliza hapa anasema sisi tunaifuata Roho. Sisi tunaifuata Roho. Ukienda mstari wa 11 alikuwa anazungumza, anasema Roho wa Mungu ile alimfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu ili auishe miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Hii hali ya kufa ni kwamba unapoitisha mfungo, mwili wako unakuwa kama katika hali fulani ya kufa kwa sababu umeunyima vitu mwili unaotaka. So wakati huo Roho wa Mungu atakuwa anauisha mwili wako. So namna rahisi ya kumruhusu Roho wa Mungu auishe mwili wako ni kwa kuitisha mfungo. Unapoitisha mfungo unamruhusu Roho auishe mwili wako, auishe mwili wako ambao kwa wakati huo inaonekana kama uko katika kufa. Angalia jambo lingine, angalia jambo lingine la tatu, angalia jambo lingine la tatu, kufunga. Kufunga kuna kazi gani? Jambo lingine la tatu, kufunga kuna kazi gani? Peke yako. Oh.
Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kufunga kuna kazi gani? Kufunga ni njia ya kuonyesha unyenyekevu wako na uhitaji wa msaada wako kutoka kwa Mungu. Ni njia ya kuonyesha unyenyekevu wako na kiwango chako cha uhitaji wa msaada kutoka kwa Mungu. Anayefunga ni mtu anayeonyesha kwamba amefikia mahali anachohitaji ni Mungu tu, hahitaji chakula, hahitaji maji, anachohitaji ni Mungu tu. So ni njia yako ya kuonyesha kwamba umenyenyekea na umejishusha mbele za Mungu kwa lengo la kuhitaji msaada kutoka kwa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 4. Alafu nitaenda mstari wa 12, alafu nitaenda mstari wa 17. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Wakati huu ni wakati ambao Yehoshafati na watu wake walipata uvamizi, walivamiwa na Wamoabu na Waamoni na Wameuni. Wakaja juu ya Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa mfalme wa Israeli wakati huo. Sasa mstari wa pili anasema wakaja watu wakamwambia Yehoshafati wakisema, hii jamii, anasema wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako watu katika Hason Tamari. Mstari wa 3 sasa anasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. So Yehoshafati alikuwa anataka msaada kutoka kwa Mungu. Aligundua kwamba watu wanamjilia wamemzidi uwezo, wamemzidi nguvu, na baada ya muda anaweza akapoteza hata ufalme wake, au akafa yeye, au akapoteza watu wake. So kama mfalme akaitisha haraka, bila anasema akapiga mbiu, akapiga mbiu. So hapa ingekuwa ni rais wa nchi, angemtumia msemaji wa nchi kuandika barua na kutangaza sasa matangazo, tunaitisha mfungo wa taifa. Mfungo ukaitishwa. Wakina Yehoshafati watapatikana Tanzania sio muda mrefu, katika jina la Yesu, ambao likitokea jambo watatuelekeza kwa Mungu na sio watatuitisha kwenye hofu. Mfalme alikuwa anaogopa, lakini aliamua hofu yake aelekeze kwa Bwana. Elekeza uso wake kwa Bwana. Angalia mstari wa 4, anasemaje? Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja wakamtafuta Bwana. So kuna aina ya kumtafuta Bwana, kuna aina ya kumtafuta Bwana ambayo tunaisindikiza na mfungo. Angalia alipofunga nini kilitokea. Mstari ule wa 12, mstari ule wa 12, alafu nitarukia mstari wa 17. Walipofunga, mstari wa 12 anasema, Mungu wetu, je, hutawahukumu? So walikuwa wanaitaka hukumu ya Mungu juu ya adui zao. Walikuwa wanaitaka hukumu ya Mungu juu ya adui zao. Waligundua kwamba wao hawana nguvu kama adui zao. Sikiliza, kuna wakati mtu wa Mungu ukiona kwamba kuna mambo fulani yamekuzidi nguvu, nyenyekea mbele za Bwana. Biblia inasema ukinyenyekea mbele za Bwana naye atakukuza au atakuinua. So atakuinua juu ya changamoto yako. Kufunga ni kunyenyekea mbele za Bwana ili Mungu akuinue juu ya changamoto yako, juu ya adui zako, juu ya tatizo lako. Alikuwa anaomba hapa Pastor Upendo, akasoma kitabu cha Zaburi 18, akasema kwa msaada wa Bwana tunaruka ukuta. Wakati anaelezea kwamba tumewekewa mipaka fulani, Farao anasema watu hawataenda mbali. Maana yake ni kwamba unapofunga ni njia nyingine ya kutaka msaada wa Mungu kuvuka kuta ambazo adui amesha kutengenezea. Angalia hapa anasema mstari wa 12, je, Mungu hutahukumu? Sikiliza anasemaje? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yametazama kwako. Kufunga ni njia ya kutaka msaada, na sio tu msaada, msaada utokao juu. Zaburi 121 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili, nitayainua macho yangu niangalie milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeacha nafsi yangu katika kuzimu. Msaada wangu u katika Bwana asiyelala wala kusinzia. Anasema asisinzie akulindaye kwa mamlaka ya jina la Yesu, asiache mguu wako usogezwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema Bwana ni mlinzi wangu, Zaburi hiyo ni Zaburi 121 ule mstari wa 5, Bwana ni mlinzi wangu. Maana yake Zaburi au Zaburi aliandika hii Zaburi alikuwa anamaanisha kama kuna wakati utainua macho yako uangalie milima, uangalie majirani zako, uangalie ndugu zako, uangalie marafiki zako, na utagundua kwenye hili hawawezi kukusaidia. Akaimba mtu mmoja akasema, kwenye hili usimtume mtu, maana mtu hawezi kunisaidia hapa. Kwenye hili usimtume malaika, kwenye hili nakutaka wewe uje mzima mzima. Na Mzaburi anasema Bwana hutokea na kuinuka na adui zake utawanyika. Maana yake kuna wakati utagundua kuna aina ya maadui hata ungesaidiwa na watu hautaweza kuyashinda. Hata angeinuka mtu akusaidia hataweza kukusaidia, lakini Bwana peke yake ndio anayeweza kukusaidia. Na Mungu wakati mwingine sio tu anakusaidia, anakufanyia njia za kutoka mautini. Zaburi 68 ule mstari wa 20 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Mahali pengine anasema Bwana, hii ni Zaburi 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Mahali pengine anasema Bwana anasema Bwana ni msaada wetu na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Maana yake Mungu atakufungulia njia. Sema katika jina la Yesu, Bwana Yesu, nipe msaada juu ya adui, nipe msaada juu ya kila upinzani ambao nimekutana nao, nipe msaada juu ya kila ukuta ambao adui ameuinua kinyume changu, nipe msaada kwa jina la Yesu. Baba, nisaidie dhidi ya adui mwenye nguvu katika jina la Yesu. Mahali fulani mzaburi anasema Bwana unisaidie juu ya ukuta au mlima nisioweza kuupanda. So pale anasema mwamba nisioweza kuupanda. Maana kuna wakati tunafika mahali unagundua huu mwamba siwezi mpaka Mungu amenisaidia. Huu mwamba siwezi mpaka mbingu zimenisaidia. Hapa siwezi kuvuka kama si Bwana atakayenisaidia. Basi mimi nimeishia hapa. Safari yangu imeishia hapa. Lakini ninayo habari njema. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni. Watapata msaada kila wakati. Hawatatikiswa na adui zao. Biblia inasema watakaa milele. Atakaye kusudia kukuondoa, ukimkimbilia Bwana na kumwamini Bwana hautatikisika katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Mithali anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Maana yake adui wakiinuka, wewe liite jina la Bwana. Anasema kila alitajaye jina la Bwana ataokoka au ataokolewa. Sasa hapa pale kwenye Nyakati wa Pili 20:12 wanasema huyu adui ametuzidi uwezo, ametuzidi nguvu, na sio tu ametuzidi nguvu, hata cha kufanya hatujui tufanyeje. Mstari wa 17, angalia nini kilitokea wakati wamejinyenyekeza wanafunga. Mstari wa 17, nabii alitokea. In fact hapo katikati nabii alipata unabii. Nabii alipata unabii. Sikiliza mstari wa 17, anasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Alafu angalia mstari wa 18, Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana, watu wote wakawa Yerusalemu wakamsujudia Bwana. In fact hapa ni nabii alikuwa anatoa unabii. So walipofunga na kuomba, nabii alipata kusikia neno la Bwana. Nilikwambia kuna aina ya sauti ya Mungu hautaisikia mpaka umefanyeje? Umefunga. Okay, ngoja nikuonyeshe mstari ambao nabii alipata neno la Bwana. Rudi mstari wa 14, wa 14. Rudi mstari wa 14. Anasema ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi, wa wana wa Asaf. Sikiliza, wana wa Asaf wa nyumba hii. Anasema akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. So ndo alikuwa anatabiri hapa. Na ndo maana baadaye Yehoshafati anawaambia watu waaminini manabii zake. Huyu Yeieli hakuwa nabii, alikuwa kwenye timu ya wana wa Asaf. Alikuwa ni mwimbaji wa Waters of Life. Lakini akajiliwa na roho ya Bwana akaanza kutabiri. Alafu Yehoshafati anatia watu moyo, anawaambia muaminini Bwana ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. So wakaenda mbele ya adui zao wakiwa wanaamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nasi. Na ameahidi hatuachi mpaka utimilifu wa dahari. Bwana ataenda pamoja nasi katika jina la Yesu. Haya, nikusomea andiko lingine tena. So kuna wakati unagundua kabisa hapa hata nani angeinuka hawezi kutoa kwenye hilo. Mwanamke mmoja Biblia inasema aligaramika, aligharimiwa afya yake kwa matabibu wengi na hakupata msaada popote. Lakini alipoanza kumtafuta Yesu, alipata msaada utokao juu. Pata msaada utokao juu. Okay, niende kwa haraka haraka.
Mambo ya kufahamu kuhusu mfungo. Mfungo wenye matokeo. Na mambo ya kufahamu kuhusu mfungo wenye matokeo. Mambo ya kufahamu kuhusu mfungo wenye matokeo. Mambo ya kufahamu kuhusu mfungo wenye matokeo. Pale mtandaoni kama unajifunza, nataka uandike pale nione kama unajifunza. Mambo ya kufahamu kuhusu mfungo wenye matokeo. In fact, nikazie vitu vichache kwanza. Hapo hapo kwenye hilo jambo mambo ya kufahamu. Namba 1, mfungo sio kujipa adhabu. Ili sio kujipa adhabu ili kwamba kwa sababu unavyojipa adhabu Mungu aone huruma kwa jinsi ambavyo unakuwa unajitesa. Mfungo sio kujipa adhabu kwamba unajipa adhabu. Kwa sababu na mtu mwingine anaweza kawa alianguka kwenye dhambi kwa mfano, alafu anasema nitajipa adhabu, huu mwili nitautesa ili kwa njia Mungu anione. Kufunga sio kujipa adhabu ili kwamba kwa njia hiyo kwamba Mungu akuonee huruma kwa sababu umeutesa mwili au umejipa adhabu. Hapana. Kufunga ni kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tayari nimeshakwambia. Nyakati wa pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Hiyo namna yetu ya kujinyenyekeza ni kwa kufunga na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Nitasikia toka mbinguni na nitaiponya nchi yao. Hii kujinyenyekeza ni kwa kuomba na kufunga. Lakini kingine, kufunga sio njia ya kujaribu kumbadilisha Mungu. Hapana, kufunga sio njia ya kujaribu kumbadilisha Mungu. Kufunga ni njia ya kujiweka kwenye mapenzi ya Mungu. Ni njia ya kujiweka kwenye mapenzi ya Mungu. Kufunga sio njia ya kujaribu kumbadilisha Mungu. It is you aligning yourself with God's position. Najialign kwenye mapenzi fulani ya Mungu. Unakumbuka watu wa Ninawi walivyofunga? Watu wa Ninawi walifunga ili wajirudishe kwenye njia wasife. So, sio kwamba Mungu alibadilika eti ya kuwaua. Ni wao walibadilika kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. So walipaswa kufa kwa sababu ya dhambi zao. So walipofunga na kuomba watu wa Ninawi walirudi kwenye njia. Kufunga leo kujirudisha kwenye njia ya mapenzi ya Mungu. Lakini kingine, kufunga sio jambo la kidini, ni jambo la kiroho. Kufunga sio jambo la kidini, ni jambo la kiroho. Kwa hiyo hatufanyi hivi kwa sababu ni jambo la kidini. Tunafanya hivi kwa sababu ni jambo la kiroho. Yapo mambo ya kidini watu waliwahi kufundishwa. Yesu akasema wengine wamewafundisha nyie taratibu zenu, mmewafundisha watu taratibu zenu. Mambo mengine kwa ya kunawa sijui mkono, unatawaza sijui miguu, mikono nini. Yale ni mambo ya kidini. Kufunga sio jambo la kidini, ni jambo la kiroho. So kama watu wataliita jambo la kidini, wao waliite jambo la kidini. Sisi hatufanyi kwa sababu dini imesema. Tunafanya kwa sababu ni jambo la kiroho, tunalihitaji. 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 Aya, angalia jambo lingine. Hatufungi ili kuwapendeza wanadamu. Hatufungi ili kuwapendeza wanadamu. Hiyo lazima niweke vizuri. Hatufungi ili kuwapendeza wanadamu. Mathayo 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 18, unakumbuka pale nilikwambia hatufungi ili kuwapendeza wanadamu. Mathayo 6, juzi nilikuwa naongea hapa kuhusu kunawa uso, mkawa mnanicheka hapa, kupaka mafuta. So kuna watu wanafunga ili atake kuonyesha wanadamu kwamba amefanyeje? Amefunga. Huo sio mfungo. Hatufungi ili kuwapendeza wanadamu. Na kuna mwingine kila akifunga lazima atangaze kwamba leo nimefunga tatu kavu, atakwambia wewe, atakwambia wewe, atakwambia wewe, atakwambia wewe. Na lengo lake ni kwamba mjue amefanyeje, amefunga. Ndio maana mimi sipendagi hata wale watu ambao anakuja anakwambia mimi unajua juzi nzima nimekesha naomba, jana nzima nimekesha. Acha baba yako aliye sirini akikujaza, sisi tutaona matokeo. Tukiona matokeo tunajua kabisa huyu mtu anaombaga. Tunajua kabisa huyu mtu anafungaga. Ni kweli sio kweli? Yes. Hitaji kwanza kututambia hapa, hujaomba masaa 10, wewe sio mtu. Mbona sasa sisi ni watu na tuko hapa? Hata kuna wale watu wanakejeli tu wewe. Masaa 50, hujaomba masaa 50, wewe hujaitwa na Mungu. Masaa 50 hujaitwa na Mungu. Petro lisali moja anashindwa kukesha na Yesu, anaamshwa mara ya pili, anaamshwa mara ya tatu. Mtume ana kitu kikubwa na Yesu ndo amemuita, na Yesu alikuwa anakataa wengine. Wacha kututishia Bwana. Biblia inasema sio katika uwezo wetu. Biblia inasema angalia wengi walioitwa sio kwa sababu wana uwezo. Ingekuwa ni qualification ni kuomba sana, qualification ni kufunga sana, kuna watu wasingepata hii nafasi.
Moja wapo ni mimi. Mimi kati ya vitu nilikuwa sipendi ni kufunga. Mimi napenda kuomba, ila kati ya vitu nilikuwa sipendi ni kufunga. Na hata leo nafunga kwa sababu kufunga ili jambo la kiroho tu. Bila hivyo, Lakini sasa Roho wa Bwana ndo anayenipa kutaka na kufanyeje? Na kutenda. Wewe mwenyewe hutaki kufunga. Sina ona unavyoniangalia hapo. Yaani natamani hata leo tufanye maombi ya kutuvusha tuende siku ya 21. Kama leo ni siku ya 11, yani maombi ya kutuvusha tuende siku ya 21. Unatamani hata tungefanya hivyo ili tutokee hiyo Jumapili ya kumalizia haraka haraka. Hakuna, waacha hiyo. Huwezi kupiga namna hiyo. Jambo lingine. Haufungi mfungo wenye matokeo au wenye maana kama hautajiingiza kwenye ratiba nyingi za kiroho. Ratiba nyingine za kiroho. Yaani haufungi mfungo wenye maana kama hautajiingiza kwenye ratiba nyingine za kiroho. Ratiba nyingine za kiroho nazoongelea hapa ni zipi? Maombi. Naongelea nini? Neno. Naongelea nini? Kusifu. Hasa hayo mambo mawili, neno, maombi. Hautafunga na ukawa na mfungo wenye maana wenye matokeo kama hautajiingiza kwenye ratiba nyingine za kiroho wakati ukiwa umefunga. Na ratiba hizo kubwa ni mbili, weka tu hizo kubwa mbili. Prayer na kusoma neno. Kuomba na kusoma neno. Matendo 6 mstari 4, mitume wakasema sisi tutadumu kuomba na kulihudumia neno. So lazima ufunge. Haya, kingine, hatufungi ili tusubirie muda wa kufungua. Kwa sababu na mwingine hapa alipo ameandaa vyakula tangu asubuhi. Yaani lengo lake ni saa 12. Unajua kuna ile aina fulani ya kufunga, unakuwa unaangalia saa, masaa yaendi. Unakaa vyakula unasubiria saa 12 kamili. Unakaa ikigonga tayari umeshatupia kitu mdomoni. Sasa wafungaji wa hivi sio wafungaji, ni watu wana mchezo na kufunga. Hatufungi ili kusubiria saa ya kufungua. In fact ni kwamba muda wa kufungua unaweza kufika na bado hujafungua. Hatufungi ili kusubiria saa ya kufungua. Na nikisema hivi, kuna wengine pia kwa sababu hiyo wanafungua pia vibaya. Hivi unajua kuna kale katabia mtu alikuwa anafunga alafu asubuhi akipika chai anasema, niekeni chai yangu. Niekeni chai yangu. Jioni sio mbali. Na wengine sio hata jioni, bora hata hawa jioni. Wengine ni mtu ana siku 3 za kufunga. So anasema chapati zangu niekeni kwenye friji. Kesho kutwa sio mbali. Ni soda, hadi soda ubakiziwe. Wewe hujafunga. Wewe ulikuwa unakusanya njaa iwe kubwa ili uje ule, yani ule ufakamie vizuri. Naomba tusome wote Isaya 58 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 58 mstari wa 6 na wa 7. Wewe ulikuwa unaandaa njaa. Situambie ulikuwa umefunga, ulikuwa unaandaa njaa. Wewe ulikuwa unaandaa njaa. Eti pastor nimefunga. Halafu umefunga unasubiria hivyo. Hivyo unaandaa vyakula hivyo. Sisemi usiandae cha kufungulia. Ila hiyo sasa hiyo eti kwa mfano kama hapa sasa hivi, yani unakuta mtu alipita anapitisha kachori. So mtu anasema, "Hey, kachori zangu niekeni hapo." Asiguse mtu. Hamnijui vizuri, hamnijui vizuri. Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha ule walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Angalia mstari wa 7. Anasema unapofunga, anasema je, sio kuwagaia wenye njaa chakula chako? Maana yake unapofunga inatakiwa uwape watu wengine nini? Msosi wako, mtu wa Mungu. Mtu asiguse mkate wangu, asiguse mkate wangu wa kufungulia, nitafungua naye mimi. Eti ni mtu amefunga siku 3 kavu, anaanza eti hivi vitu viko. Yaani alipofunga alafu anasema pastor ni kama vile mimi napitia majaribu, nikifunga ndo anapika nyama nyumbani. Alafu akipika nyama ndio anaambia niwekeni ya kwangu kwenye fridge. So inakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kufunga ni pamoja na kuwapa watu ile share ya chakula ambayo ungekula. Ndio hii anasema hapa, anasema je, sio kuwagaia wenye njaa chakula chako na kuwaletea nini maskini? Anasema na kuwaleta maskini waliotupa nje nyumbani mwako. Umeonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu. Anasema usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe, maana yake na ndugu yako. Na Roho Mtakatifu aliniambia kitu cha ajabu. Aliniambia sadaka ya mwisho ya huu mfungo tunaikusanya yote, na tunaifanyia matendo ya huruma. Ile sadaka ambayo utaitoa ile siku ya mwisho tunaikusanya yote na tunaifanyia matendo ya huruma. Bwana asifiwe sana. Yote, hata shilingi 50 haitatumiwa kwa ajili ya kazi nyingine yote. Tunaikusanya, tunaitumia kwenda kuwabariki watu. Kama ni kwenda kutafuta kituo cha watoto yatima tutaenda. Kama ni kwenda kubariki watu fulani tutaenda. So ndio maana nilikwambia ukusanye sadaka yako vizuri. Yote kama ilivyo, hata shilingi 50 hatutapeleka mahali. Ili isionekane kwamba tulikuwa tunakusanya chakula ili tukifungua sasa, yani ndio tunakishukia sasa. Unajua eh? Hamna, mwambie jirani yako hamna. Mwambie umkao uliokaa, mbona kama unamwambia pastor saa 12 bado kidogo ifike ili tuondoke. Amuondoki mpaka nimalize. Aya, twende jambo lingine haraka haraka. Ndio nimesema kufunga sio kukaa unajiandaa na njaa ili usubirie muda wa kufungua. Hatukai ili kusubiria muda wa kufungua. Aya, angalia jambo lingine. Angalia jambo lingine. So, angalia jambo lingine hapa haraka haraka sasa. Nilikwambiaje kile kichwa nilikwambia mambo ya kufanya ili mfungo wako na matokeo eh? Si ndio eh? Sasa andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza la kufanya ili mfungo wako na matokeo ni kwamba lazima utangaze kusudi la huo mfungo kabla ya kuanza kufunga. So lazima uwe na kusudi la huo mfungo. Kwa mfano mfungo wetu wa siku 21, kusudi lake nifanyeje? Ni kuleta mgeuko mkuu, a mighty turnaround. Kuleta mgeuko mkuu. Lengo lake ni kuleta mgeuko mkuu. Lazima utangaze kusudi la mfungo. Kusudi lisipojulikana, matumizi yasiyokuwa sahihi hayazuiliki, hayakwepeki, hayaepukiki. So lazima utangaze kusudi. Tangaza kusudi. Kwa nini nataka kufunga? Ha? Kwa nini nataka kufunga? Wale akina Yosafati walifunga kwa sababu walikuwa wanataka Mungu awasaidie juu ya adui yao. Esther alikuwa anafunga ili apate kibali mbele za mfalme. Ha? Hata ile Yesu nasikia aliongoza kufunga. Usije kufikiri tu aliongoza tu kufunga. Aliongoza kufunga kwa sababu kuna kitu alikuwa anatakiwa akatafute kule mlimani. Na aliporudi moja kwa moja aliingia hekaluni. Kwanza habari zake zikaenea, lakini cha pili, aliporudi moja kwa moja aliingia hekaluni. Akatafuta mahali palipoandikwa, akasoma, akasema andiko hili leo limetimia. So alikuwa anatafuta utimilifu wa kusudi la Mungu na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake kwa majira haya. Cha pili, ili mfungo wako uwe na maana, lazima uhakikishe ya kwamba unafunga chakula lakini unakula neno. So lazima uhakikishe ya kwamba unafunga chakula, yani hauli chakula ila unakula neno. Katika mfungo lazima uhakikishe una ratiba ya kusoma neno. Una ratiba ya kusoma neno. Inawezekana hujasoma leo, lakini kama hivi unavyosikia, hii ndio ratiba yako sasa. Kama hivi unavyosikia, hii ndio ratiba yako sasa. So lazima kisha unapata muda, ratiba neno. Unajizuia chakula cha kimwili ili upate chakula cha kiroho. Neno la Mungu ni chakula cha roho yako. Neno la Mungu ni chakula cha roho yako. So unajizuia chakula cha mwili ili upate muda na chakula cha kiroho. Ndio maana mtu anayefunga alafu hata wale ndugu zetu ambao hawafuatilii ibada na washangaa sana, wana neema ya ajabu. Sema wana neema ya ajabu. Sema wana neema ya ajabu. Kanisa, mbona mnawaogopa? Sema wana neema ya ajabu. Ambao wanafunga na wafuatilii nini? Hawafuatilii maombi, hajifunzi. So muda wa kufungua, yeye anataka aje zile, anajuaga pastor kama saa 12, saa 12 dakika fulani hivi anaelekea kumaliza maliza, so ndo anachuni huo muda. Anaingia apokea yale maombi ya mwisho na zile baraka za mwisho mwisho. Waacha hiyo. Hiyo haitakuletea matokeo. Tunazungumza kwa habari ya mfungo wenye matokeo. Mfungo wenye matokeo lazima unajitenga na chakula ili ule neno, pate muda na neno. Alafu angalia kingine. Lazima hakikisha unaomba ipasavyo. Unaomba ipasavyo. Ipasavyo maana yake ni kuomba kwa usahihi, lakini pia unaomba kweli kweli. Unaomba kweli kweli. Hakikisha unaomba ipasavyo. Yakobo 5:16, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. So unaomba kwa bidii. Unafunga ili upate muda wa kuomba na kuomba kwa bidii. Alafu jambo lingine la ngapi? Jambo lingine la nne. Hakikisha unakuwa makini kusikiliza na kupokea maelekezo. Unakuwa makini kusikiliza na kupokea maelekezo. Kwa sababu unaona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 na 3 anasema alikuwa akimfanyia ibada Bwana ibada na kufunga. Anasema Roho akasema. So nimekwambia unapofunga kuna namna unamchochea Mungu aseme. Aseme kwa habari ya jambo linalopitia, kama ambavyo unaona pale kwenye Yehoshafati na watu wengine walipofunga, mtu mmoja alivuviwa na Roho wa Bwana akaanza kusema neno la Bwana. Maana yake ni kwamba unavyofunga pia tengeneza mazingira ya kuisikia sauti ya Mungu. So hakikisha hata unavyoomba au ndani ya hiyo siku unakuwa hata na kamda umetenga kakukaa tu na kutafakari, kadri Roho wa Mungu ataongea. Sikiliza, namna rahisi pia kuisikia sauti ya Mungu ni kutengeneza kamda kakutafakari. Kutengeneza kamda kakutafakari. Unatenga kamda kimaalum kwa ajili ya kutafakari. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19. Namna rahisi ya kuisikia sauti ya Mungu, tengeneza muda wa kutafakari. Tengeneza muda wa kutafakari. Unapopata muda wa kutafakari, ya Isaka alikuwa na muda wa kutafakari. Biblia inasema kwenye Mwanzo 24 mstari wa 63 anasema Isaka akaenda kondeni jioni ili apate muda wa kutafakari. Hapa kwenye Matendo 10:19 naomba tusome kwa sauti, anasemaje? Na Petro alipokuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia. So Roho aliongea kwa sababu alikuwa anafikiri, alikuwa anawaza, alikuwa anatafakari. Kwa hiyo pata muda wa kutafakari. Tengeneza mazingira ya kumsikia Bwana. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Peke yako oh, ni Mungu mkuu. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, hasa nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. So alishalalamika tayari. Maana yake ni kwamba alishaomba tayari. Safari anajiweka mahali pa kusikia. Kuna namna lazima ujiweke ili usikie sauti ya Mungu. Ndio Biblia inasema tega sauti yako. Unaona kwenye Mithali anasema mwanangu, tega sikio lako. Okay. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 na wa 21. Alafu baadaye ndo anasema linda sana moyo wako. Kabla ya linda sana moyo wako alishaanza na tega sikio lako. Kwa sababu njia moja wapo ya kulinda moyo wako ni unavyovisikia na unavyoviona. Mithali 4 mstari wa 20 na 21. Anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu. Tega ili usikilize. Lazima ufanyeje? Kutega maana yake lazima uwe intentional. Lazima yani uwe toka ndani unataka kumsikia Mungu. Yaani hiyo toka ndani unataka kumsikia Mungu. So ukianza kuwa na hiyo shauku kutokea ndani ya kutaka kumsikia Mungu, Mungu ataongea. Mtu aliyejitega kusikia. Kuna tofauti ya kutaka ya kwamba una masikio na umejitega kusikia. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu kusikia kunaanza na kuwa na sikio, si ndio eh? Lakini kusikiliza kunahitaji kujitega. So hapa anasema tega sikio lako uzisikilize kauli zangu. Kuna wakati Mungu haongei mpaka umejitega. Na ni kwa nini ujitege? Ni kwa sababu Mungu anataka akiongea mara moja, wewe usikie mara ngapi? Mara ya kwanza usikie kwa sikio la nje, mara ya pili usikie kwa mtu wako wa ndani. Biblia inasema mara moja Mungu amesema, mara mbili imesikia kwamba nguvu zina. So Mungu akiongea mara moja unapaswa kusikia mara ngapi? Usikie kwa sikio la nje na usikie kwa sikio la ndani. Lakini andika kingine, kumsikia Mungu inahitaji utulivu. Kumsikia Mungu inahitaji utulivu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 alafu na mstari wa 3. Kumsikia Mungu inahitaji utulivu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 alafu taenda na mstari wa 3. Kumsikia Mungu inahitaji utulivu. Anasema hapo nchi nayo nchi ilikuwa ukiwa, giza na utupu. Alafu anasemaje? Ikatulia. Roho ya Mungu ilipotulia, mstari wa 3 anasemaje? Mungu akasema. So unavyopata utulivu unakuwa umemtengenezea Mungu mazingira ya kusema neno. Ndio maana mimi ile sipendi ule mfungo ambao hata mimi sipendi kwa kweli. Ile nafunga alafu asubuhi naanza kuzurura. Ndio maana mara nyingi leo nafunga nazuiaga hata ruti nyingine. Na nikitoka ni by emergency. Yaani nazuia hata zile ruti nyingine. Nikitoka ujue serious, this is an emergency. Au ni jambo ambalo sasa ni Roho wa Bwana labda amenisukuma nitoke, lakini napenda sana nikifunga nikae ndani. Nikae, nikae, nikae mpaka muda wa ibada unapofika ndo nakuja kanisani. Kuzurura sipendagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aya, twende kwa haraka haraka. Nimekwambia tengeneza mazingira ya kumsikia Mungu. Lakini kingine, avoid distractions. Zuia vitu vitakavyo ku distraction kwa Kiswahili ni nini? Ha? Eti Vitu vinavyoleta usumbufu au vinavyokufanya ukose utulivu. Zuia vitu vinavyokufanya uhangaike hangaike au vinavyokuondolea utulivu, vinavyokufanya uwe na mahangaiko mahangaiko. Zuia hivyo vitu. Hivyo hivyo. Zuia vitu vinavyofanya uwe na mahangaiko mahangaiko, unakosa utulivu. Hivyo unajua moja wapo ya kitu pia unapaswa kuzuia ni kuongea sana. Unapofunga punguza kuongea sana. Punguza kuongea sana. Kuna mtu anafunga na unashindwa kujiuliza amefunga, alifunga chakula ili afungulie mdomo kuongea au ni kitu gani hiki? Unavyofunga punguza kuongea sana. Alafu pia huo wakati wa kujiambatanisha ambatanisha na watu, sio wakati wa kuzurura zurura. Tafuta mahali pa utulivu, kaa. Ndio maana Yesu alienda nyikani ili asipate hata mtu wa kumsemesha na kumuongelesha. Unahitaji kutengeneza mazingira ya utulivu, zuia distractions. Wakati mwingine hata kama mama ukifunga, waambie watoto leo kama tutaonana mimi na nyie tutaonana saa 10 jioni. Tenga muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende kwa haraka haraka. Twende kwa haraka haraka. Oh, peke yako. Jambo lingine nimesema, okay, twende haraka haraka. Nini kinafanya? Okay, ni muda gani sahihi wa kufunga? Ni muda gani sahihi wa kufunga? Niende kwenye hilo jambo. Ni muda gani sahihi wa kufunga? Ni muda gani sahihi wa kufunga? Ni muda gani sahihi wa kufunga? Leo nataka hili somo nilimalize. Ni muda gani sahihi wa kufunga? Ndio maana nakimbia haraka haraka saa 12 na dakika 8. Ni muda gani sahihi wa kufunga? Number 1, wakati ambao Mungu anakuongoza kufunga. Kuna wakati ambao unakuwa unasikia shauku ndani yako, msukumo ndani yako, unasikia sauti ya Roho Mtakatifu inakwambia funga. So ni wakati gani wa kufunga au wakati gani ambao unahitaji kuitisha mfungo kwenye maisha yako? Ni wakati ambao Mungu anakuongoza. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Yesu amejaa Roho, akaongozwa na Roho nyikani. Na alipoongozwa nyikani, mstari wa pili, akafunga, hakutia chakula kwenye kinywa chake. Warumi sura ya 8 mstari wa 14, wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana Mungu. So unapoongozwa na Mungu na unafuata, hiyo inadhihirisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu kweli kweli. Itikia hilo wazo la mfungo. Itikia hilo wazo la mfungo. Alafu kingine, wakati gani sahihi wa kufunga? Ni wakati ambao una mzigo mkubwa kwa habari ya ufalme wa Mungu na mambo ya Mungu. Wakati ambao una mzigo mkubwa au unasikia mzigo mkubwa ndani yako kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wake au kwa ajili ya watu wake. Wakati ambao unasikia huo mzigo, Ukiyasoma maandiko vizuri, ukienda kusoma Esther sura ya 4, Esther sura ya 4 mstari wa 16, Esther alikuwa anasikia mzigo kwa ajili ya watu wake Wayahudi, taifa la Mungu. Wayahudi, taifa la Mungu. Esther alivyokuwa anasikia mzigo na wale watu wa Mungu walivyokuwa na mzigo kwa ajili na kwa ajili ya Mungu wao, ilibidi wafunge. Ilibidi wafunge. Esther 4:16 anasemaje? Esther sura ya 4 mstari wa 6 anasemaje? Tusome hapo kanisa kama imewekwa tayari. Tusome kwa sauti. Anasemaje? Uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa, alafu muda wa siku ngapi? 3, usiku wala mchana. Na mimi na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kwa maana nikiangamia na niangamia. In fact wanaojiangamiza kwenye kufunga hawezi kuangamizwa na kingine chochote. Wanaojiangamiza kwenye kufunga hawezi kuangamizwa na watu. Hawezi kuangamizwa na watu. So Esther hapo alikuwa na mzigo kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa la Mungu ya Wayahudi. So huo mzigo waliugeuza, waliuendea huo mzigo kwa njia ya kufunga. Wakafunga na kuomba. Wakafunga na kuomba. Lakini pia angalia Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 ule mstari wa 2 na wa 3. Anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu ya kuwa ni miaka 70. So alivyofahamu ni miaka 70. Angalia mstari wa 3. Alifahamu kwamba muda wao wa kukaa utumwani umeisha au umefikia deadline. Angalia mstari wa 3 anasemaje?
Saidieni kuwasha taa. Anasema nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa njia gani? Kwa maombi na dua. Dua nilikwambia ni maombi ya kusii. So alienda mbele za Mungu kwa njia, aliomba lakini pia alikuwa anasii. Alafu nikasemaje? Pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Maana yake wakati ambao unapata mzigo kuhusu Mungu, kuhusu watu wa Mungu, kuhusu mambo ya Mungu, unapata mzigo kuhusu kanisa, unapata mzigo kuhusu mchungaji, unapata mzigo kuhusu washirika wenzako, huo ni wakati sahihi wa kuitisha mfungo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia jambo la tatu, ni wakati gani sahihi ambao unahitaji kufunga? Au ukifika wakati unajua kabisa hapa bila mfungo sitoboi. Jambo la tatu, ni wakati ambao imani yako, maisha yako na watu wako wa karibu wanapitia changamoto. Wanapitia changamoto. Ni wakati ambao imani yako, maisha yako na watu wako wa karibu. Nikisema wa karibu maana yake ni wale unaowapenda. Familia yako, ndugu zako, wafanyakazi wako au wenzako, wale watu wako wa karibu. Wakati unaona unapitia changamoto au watu, au wewe unapitia changamoto fulani, au imani yako inaelekea kwenye kupata misukosuko fulani, unapitia misukosuko ya kiimani, huo ni wakati sahihi wa kufunga. Esther tumemsoma hapo kwenye Esther 4:16. Esther alifunga, Esther alifunga na akaomba kwa ajili ya watu wake. Esther alifunga na akaomba kwa ajili ya taifa lake. Esther alifunga na watu wakafunga kwa ajili ya Esther, na Esther akafunga kwa ajili ya watu na kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jambo la nne ni wakati sahihi wa kufunga. Ni wakati gani sahihi wa kufunga? Wakati ambao mfungo umeitishwa kutoka kanisani. Kama hivi ambavyo tumeitisha mfungo wa siku 21. Wakati ambao mfungo umeitishwa kwenye madhabahu au kanisa unalosali. So mfungo unapoitishwa kutokea pale unaufuata. Sikiliza, hayo maombi ya pamoja yana nguvu sana. Hayo maombi ya pamoja yana nguvu sana. Wakati ambao tunaitisha mfungo kama kanisa, huo sio wakati wa kukwepa. Huo sio wakati wa kutafuta visababu kama mshirika. Ni wakati wa kuunganisha nguvu. Sisi na wewe tuunganishe nguvu, tuzalishe jambo fulani la kiroho ambalo tunakuwa tunalihitaji kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine ni wakati gani pia sahihi wa kufunga? Ni wakati gani sahihi wa kufunga? Wakati ambao unataka nuru, ufunuo au mwelekeo kutoka kwa Bwana. Wakati ambao unataka nuru, ufunuo au mwelekeo kutoka kwa Bwana. Yaani either unataka nuru au unataka ufunuo au unataka mwelekeo fulani kutoka kwa Mungu. Ni muhimu kafunga. Ni muhimu kafunga. Danieli sura ya 2 mstari wa 11. Danieli sura ya 2 mstari wa 11 na mstari wa 12. Danieli sura ya 2 mstari wa 11 na mstari wa 12. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Naomba tusome kanisa Danieli sura ya 2 mstari wa 11. Anasemaje? Niwasikie kwa sauti. Ni neno la ajabu, eh? Wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu, watu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. So unapofunga unaanza kuwa na kikao pamoja na watu wasiokuwa na mwili. Unaanza kuwa na kikao na viumbe vya roho. Mimi ndio maana nikwambia kweli, mtu yote anayefunga hata asipoomba, baada ya muda fulani akifunga tu kwa mwendelezo, baada ya muda fulani kama mtafuti Mungu kwenye mfungo wake, kuna maroho yataanza kumtembelea. Ndio wale watu wa Rems, mnakumbukaga wale watu wa Rems, eh? Kwa sababu mfungo una namna ya kutisha na kufanya roho iwe na nguvu. Sasa anasema Danieli, mfalme alikuwa anataka neno gumu ambalo hakuna mtu mwenye kikao na watu wenye mwili. Mwenye kikao na watu wenye mwili maana yake anayekaa na watu wenye mwili. So ilikuwa inabidi ifikie mahali mojawapo ya mtu anakaa na watu wenye mwili ni kwamba ni hiyo kula kula. So jambo hili lilikuwa linahitaji mtu mwenye kula kula. Lilikuwa linahitaji mtu atakayefunga na kukaa kikao na Mungu rohoni kwa siku au kwa majira fulani, mpaka amekuja na neno la ajabu analotaka mfalme.
So maana yake angalia kipengele cha hii Danieli 2:11 anasema na ili anasema ni neno la ajabu. So watu watakaopata neno la ajabu ni watu ambao watakaa na Mungu kwa njia ya kufunga na kuomba na kufunga na kuomba, ambao kuna maombi na kuna neno. Utarudi na neno la ajabu. Hiyo ndio ile unasikia this is the Lord's doing. Hili ni neno la ajabu. Hili neno anasema neno hili limetoka kwa Bwana nalo ni ajabu machoni petu. Hilo neno hilo linawajiaga watu waliokaa kwenye mfungo. Hilo neno la ajabu linawajiaga watu waliokaa kwenye mfungo. Linawajiaga watu waliokaa kwenye mfungo. Linawajiaga watu waliokaa kwenye mfungo. Mantaramashanda masopariadaba. Alafu anasema neno hili, angalia mstari wa 12 sasa, anasema basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri ya kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Ikatangazwa, ilivyotangazwa, twende mstari ule wa 17 na mstari wa 18. Ilivyotangazwa, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasa habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake. Mstari wa 14, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya hiyo ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. So akafunga na kuomba. Walipokuwa wakiomba, angalia mstari wa 19, ndipo Danieli alifunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. So Mungu alifunulia Danieli. Kila unapopata ufunuo, unakumbuka akina Yosafati? Tulisoma pale Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 12. Alafu tukasoma mstari wa 12, Yosafati anasema hawa adui wana nguvu kuliko sisi, lakini pia hatujui cha kufanyeje? Hatujui cha kufanya. So walipoomba vizuri, mstari wa 14, Mungu anamvuvia mtu mmoja katika kusanyiko lao, anapata ufunuo kwa Roho wa Bwana. Mstari wa 17 anatoa maelekezo. Mstari wa 20 wanaliamini neno la huyo mtu. Mstari wa 21 anachukua hatua ya kwenda. So maana yake ni kwamba unataka ufunuo. Matendo 13 mstari wa 2 na 3 tulisoma saa ile, walipofunga na kuomba, Roho akasema. Roho akasema. So Mungu anaongea kirahisi unapofunga na kuomba. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Aya, jambo la ngapi sasa? Jambo la sita, eh? Jambo la sita. Aya. Kingine ni, ni majira gani sahihi ya kufunga? Ni majira gani sahihi ya kufunga? Unafunga, sikiliza hii. Unafunga kama nidhamu ya kiroho ya kutunza ukiroho wako. Unafunga kama nidhamu ya kiroho. Yaani ile hii ni mifungo ambayo ni ile ya nidhamu ya kiroho. Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Unafunga kama nidhamu ya kiroho ili kutunza ukiroho wako. Hii sio kwamba unataka kitu kingine. You fast because you want to maintain your spirituality. Unataka ku maintain ukiroho wako. Na huo ukiroho ni pamoja na kuwa na mamlaka ya kiroho, nguvu za Mungu. Hii ni mifungo ambayo ni mifungo ambayo ni maisha. Sasa hii kipengele hiki ni kwamba ni ile mifungo ambayo unakuwa nayo kila wiki au unakuwa nayo kila mwezi. Yaani mifungo ambayo hata kama Mungu amekutendea yote, bado utaendelea kufanyeje? Kufunga. Kwa sababu ni kama nidhamu yako ya kiroho. Ni mojawapo ya kitu ambacho kinashikilia nguvu zako za roho, kinashikilia uimara wako rohoni, kinashikilia ukiroho wako. Aya, twende haraka haraka jambo lingine. Twende haraka haraka jambo lingine. Sasa mambo gani yanazaliwa mtu anapofunga na kuomba kwa usahihi, akiwa na ufunuo na ufahamu? Mambo gani yanazaliwa mtu akifunga na kuomba kwa usahihi? Jambo la kwanza ni kwamba mtu anayefunga na kuomba kwa usahihi ataona utimilifu wa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Na hiyo mapenzi ya Mungu ni pamoja na unabii uliotolewa juu yako, ni pamoja na mipango ya Mungu juu yako. So mtu huyo ataona utimilifu wa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu maana yake unabii uliotolewa, neno la Mungu lililotamkwa juu yako. Sema pastor, mbona mimi ulinitabiria haijawa? Sio haijawa kwa sababu sio Mungu akusema. Sio haijawa kwa sababu sio Mungu akusema. Ni Mungu alisema. Ila kuna wakati lazima ufunge ili uone utimilifu wa hayo mambo. Hivyo unajua Yesu ili aone utimilifu wa Isaya 61 mstari wa kwanza ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwatangazia kufunguliwa kwa waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana ulikubaliwa. Hivyo inabidi hilo jambo litimie, inabidi unajua ilimhitaji Yesu siku 40. Alipofunga kwenye Luka sura ya 4.
Aliporudi mstari wa 16 akachukua kitabu akafunua. Mstari wa 18 anasema, akasema Roho wa Bwana juu yangu. Alafu mstari wa 21 akasema leo maneno haya yametimia machoni penu. Leo maneno haya yametimia machoni penu. Luka 4:21 anasema leo maneno haya yametimia machoni penu. Maana yake unataka utimilifu wa ahadi fulani ya Mungu kwenye maisha yako. Funga. Itisha mfungo. Danieli alipogundua kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 2 ya kwamba muda umeshafika, akaitisha mfungo. Akaanza kuomba. Mimi naamini hata namna rahisi ya kujimilikisha neno liwe la kwako, uone utimilifu wa hilo neno kwenye maisha yako. Hilo neno lichukue lipeleke kwenye mfungo. Lichukue peleka kwenye mfungo. Lichukue peleka kwenye mfungo. Lichukue peleka kwenye mfungo. Jambo lingine, unapofunga nini kinatokea? Unapofunga nini kinatokea? Unapofunga, mtu wa Mungu, unawezeshwa. Faida nyingine ya kufunga, mfungo au kufunga kutakuwezesha kushughulika na vifungo vya adui juu ya maisha yako. Kutakuwezesha kufunga, kushughulika na vifungo vya adui juu ya maisha yako. Kutakuwezesha kushughulika na vifungo vya adui juu ya maisha yako. Isaya 58 mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6. Maana pale anasema, je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Fungua vifungo vya uovu. Maana yake kwamba kuna aina ya vifungo vya uovu vinaharibika automatically mtu anapoamua kuishi maisha ya kufunga. Mathayo 17 mstari wa 21. Yesu anawaambia wanafunzi wake namna hii haitoki isipokuwa kwa kufanyeje? Kwa kufunga na kuomba. So kuna namna hazitakuachia mpaka umefunga na kuomba. Mathayo 17:21 hiyo. Kwa hiyo kufunga na kuomba kuna kuwezesha kushughulika na vifungo vya adui. Lakini sikiliza pia kingine, kufunga na kuomba kunafanya nini? Kuna chochea uharaka wa majibu ya maombi yako. Kuna chochea uharaka wa majibu ya maombi yako. Kuna namna ukifunga unachochea uharaka wa majibu ya maombi yako. Funga unachochea uharaka wa majibu ya maombi yako. Uharaka wa majibu ya maombi yako. Isaya 58 mstari wa 9. Ile Isaya 58 ni kuhusu mifungo. Ile Isaya 58 yote ni kuhusu mifungo. Sasa nataka tu Isaya 58 mstari wa 9. Anasema hivi, ndipo utaita na Bwana atafanyaje? Alafu anasemaje? Utalia naye atasemaje? Atasema mimi niko hapa. Maana yake ni kwamba hii utaita na Mungu ataitikia hapo hapo. Kwa nini hawa watu waliita na Mungu akaitikia hapo hapo? Ni ukirudi mstari wa 6, walifunga. So unapofunga unachochea uharaka wa majibu yako. Unafanya Mungu akuitikie na kukujibu kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kesi yako inakuwa ni emergency. Ukifunga ni kama ile mtu akipelekwa hospitali, kuna kitengo pale hospitali kinaitwa emergency. So analetwa watu ambao hali yao iko mahututi. Ni kweli sio kweli? Wewe mwingine unaweza kufika pale ukapanga foleni lisaa lizima unasubiria kumuona daktari, lisaa lizima. Ila mwenzako ameletwa sekunde chache tu alipofika tu akaingizwa kitandani moja kwa moja, wodini moja kwa moja. Ameanza matibabu moja kwa moja. Ila wewe mpaka upange foleni. Siku moja nakumbuka niliwahi kuwa nilisoma mechanical engineering. So siku moja nikafanya kazi ya kuchomelea bila kuvaa zile nani za kufunika macho. Tukatengeneza mashine fulani ya project. Sasa nimefanya ile kazi welding, bahati mbaya ile ni mbaya mno, hasa ukiangalia kwa macho kwa muda mrefu. So usiku wa hiyo siku nikawa nahisi kama kuna mchanga kwenye macho. Inafika mahali siwezi kufunga macho kwa sababu nikifunga nasikia kama yanachoma choma na siwezi pia kuyafungua jumla. So machozi tu yanatoka, macho yamevimba. Hiyo siku nilitamani pakuche haraka. Palivyokucha tu asubuhi na mapema, nimefika hospitalini. Nilipofika nashangaa eti saa 12 tayari nimeshakuta foleni. Ninalia pale tu machozi yananitoka hivi. Mimi ilibidi ni overtake ile foleni, nikamfuata daktari nikamwambia mimi siwezi kusubiria watu wote hao waishe. Hali yangu ni emergency. Yaani ni vile nimekuja tu mwenyewe, nilitakiwa nilete na ambulance hapa. Kijana wa chuo yuko na bima yake, anawasumbua madaktari. Lakini nikwambie ukweli, nilipofika pale daktari alipoona tu ile hali yangu, macho alivyokaa na jinsi, akasema huyu kijana tumsaidieni kwa haraka. So akanisaidia kwa haraka pale. Yaani ikabidi daktari waje kuwaomba radhi wale wagonjwa wengine walioko pale nje. Kesi yangu ni emergency. Unapofunga unakuwa umetangaza rohoni ya kwamba kesi yako ni emergency. Inahitaji msaada wa nini? Wa haraka. Hilo jambo lako ni emergency, linahitaji msaada wa nini? Wa haraka. Angalia faida nyingine ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kunazalisha afya ya kiungu. Afya ya kiungu. So hata kama magonjwa yalikuwa yamekushambulia, Unapofunga na kuomba unazalisha afya ya kiungu ndani ya mwili wako. Afya ya kiungu ndani ya mwili wako. Isaya 58 ule mstari wa 8. In fact faida nyingi ziko hapa. Isaya 58 mstari wa 8 anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Maana yake pia mfungo unaitokezesha nuru yako. Unapofunga nuru yako inang'aa, inatokezea. Yesu alipofunga habari zake zilienea, ndio hiyo kutokezea. Unapofunga nuru yako inatokezea, unazidi kung'aa. Huu mfungo wa siku 21 unakufanya uzidi kung'aa ndani ya Tanzania kwa jina la Yesu, na hata nje ya mipaka ya Tanzania katika jina la Yesu. So alafu kingine anasemaje? Na afya yako itatokea nini? Mara. Kwa Kiingereza niweke King James. Anasema then shall thy light break forth. Yaani ni kama mtoto anazaliwa anatokeza mwenyewe. Break forth as the morning. Anasemaje? And thine health shall spring forth speedily. Maana yake afya yako itatokea haraka. Mfungo ni mojawapo ya njia ya kuhakikisha ugonjwa unakimbia haraka na afya inatokea haraka. Ugonjwa unakimbia haraka na afya inatokea haraka. Ugonjwa unakimbia haraka na afya inatokea haraka. Ugonjwa unakimbia haraka, afya inafanyeje? Inatokea haraka. Lakini kingine cha mwisho kwa leo. Cha mwisho kwa leo. Oh, mfungo unazalisha nguvu za kiungu au nguvu ya kiungu. Hii tunasema supernatural strength. Simama tu kwa miguu yako sasa. Isaya 40 mstari wa 31 anasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. So unataka nguvu mpya, ngoje Bwana kwa njia ya kufunga. Nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye Bwana, wewe u mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Muumba wa miisho ya dunia, nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye Bwana, wewe u mtakatifu, muumba wa miisho ya dunia. Hebu tuimbe wote tena, nikufananisha na nani? Nikufananishe na nani pate kuwa sawa naye Bwana, wewe u mtakatifu, muumba wa miisho ya dunia, nikufananishe, nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye Bwana, wewe u mtakatifu, muumba wa miisho ya dunia. Sema tena, nikufananishe, kufananishe na nani pate kuwa sawa naye Bwana, Bwana, wewe u mtakatifu, muumba wa miisho ulimwengu, wa miisho ya dunia. Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako Naomba e Bwana ya kwamba kuanzia sasa kila nguvu niliyokuwa nahitaji ili niweze kushinda kila upinzani ulioinuliwa kinyume changu kwa njia ya maombi haya ya kufunga, e Bwana nipe kwa jina la Yesu. E Bwana nipe kwa jina la Yesu. Nimeona ya kwamba mtu akifunga anapopokea nguvu ya kushughulika na kila kifungo cha uovu, anapokea nguvu ya kushughulika na kila vifungo vya giza kwa jina la Yesu. Kwa maombi haya nashughulika na kila kifungo cha giza, kila kifungo cha giza kwenye uchumi wangu, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, kwenye afya yangu, kila kifungo cha giza haribika kwa jina la Yesu. Sema haribika kwa jina la Yesu. Sema tena haribika kwa jina la Yesu. Nikupe muda kushughulika na kila kifungo cha giza. Ni mpaka umeshughulika navyo ndio nuru yako itapambazuka. Ni mpaka umeshughulika navyo ndio afya yako itatokea. Ni mpaka umeshughulika navyo ndio utaona haki yako ikikutangulia na utukufu wa Bwana ukikujilia. Amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kila kifungo cha uovu kwenye afya yangu, haya mashana makaya lekaparabasanda yakana makatoria lekaparadabaraba rimakana masaya arabobobosaya rekaya na masanda. Nilikwambia moja ya kitu kinaongeza nguvu kwenye mfungo wako ni kuomba kwa bidii. Unapopata nafasi ya kuomba, omba kwa bidii. Agiza ya kwamba hicho kifungo cha uovu kilichofungwa ranta yana masaya kwenye uzao wako, pangua kwa jina la Yesu, pangua kwa jina la Yesu, kwenye tumbo lako, kwenye afya yako, kwenye uzao wako, kwenye biashara yako, kwenye mikono yako. Kaparabasaya rakana masanda yakatoriadaba. Alisema namna hii haiondoki bila kufunga na kuomba. Leo nimefunga na kuomba, nashughulika na kila namna iliyokuwa imeshindikana, nashughulika na kila namna. Hey, namna hii ya uchache kwenye kanisa la Bwana imeondoka, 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 imeondoka. Kaparia baba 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 zanta ya namana manaba rakarababa baba saya. Hatumepasua ile boda ya 200 kwenda 500. Hatumepasua ile boda. Break! Kila kifungo vunjika, kila kifungo vunjika, kila kifungo vunjika, vifungo vya uovu na nira za adui. Rana makata. Yesu alipotoka kufunga alirudi akasema, nimepakwa mafuta kuwatangazia kufungwa, kufunguliwa aliyofungwa. Maana yake ni kwamba ukifunga unawezeshwa kufungua, ukifunga unawezeshwa kufungua. Kantayana masanda lekaragabaradaba. Nafungua roho za watu zilizofungwa kwenye dhambi. Achia kataya makadabakato. Waliofunga uchumi wako naamrisha waachie. Achia uchumi wa kanisa, achia uchumi wa shirika moja moja, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ambao vipawa vyenu vimefungwa, huduma imefungwa, ndoa imefungwa, kazi imefungwa, uso umefungwa, mikono imefungwa, miguu imefungwa, na amrisha hivyo vifungo vya uovu, pasuka, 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 pasuka. Masananana yakana baraba rekaradabaraba. Achia sauti yako hewani nikusikia ukiamrisha. Rada masanda rekaradabaraba yakapaparabasaya lakadabakataya yakanamanama lakarabaraba. Ile mipaka ya ukoo hatunaivuka kwa damu ya Yesu. Ile mipaka ya familia hatunaivuka kwa damu ya Yesu. Ambaye mikono yako ilifungwa, hakuna wakati unasikia mikono inawasha bila sababu. Naamrisha achia, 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 achia. We nguvu ya giza achia. Ratapaya akatoriana masoparia. Ukilala unaota wanakukimbiza, ukilala unaota wamekukamata. Naamrisha hivyo vifungo, pasuka, pasuka kwenye mtandao pale, pasuka. Nasemesha pale kwenye mtandao na hapa kanisani, pasuka.
Shadadadadadada. Hiyo amefunga tumbo la uzazi, hiyo amefunga kifua, hiyo amefunga uti wa mgongo, hiyo amefunga miguu, ili utembee kwenye magonjwa ya miguu. Napasua hicho kifungo, napasua hicho kifungo, napasua hicho kifungo, napasua hicho kifungo, napasua. Hebu pasua kila ugonjwa, angusha kila kansa, angusha kila presha. Hiyo HIV ianguke, iangushe kwa damu ya Yesu. Masana maka rakanamanama yakarabaraba rakarabaraba. Anaamsha ule upako wa kufungua aliyofungwa, ule upako rakaka yakato rakaraba yakabababa rakarabababa. Huu upako unaitwa the anointing of the iron breaker, upako wa kuvunja nira, upako wa kuvunja nira, upako wa Isaya 10:27 uko juu yako. Vunja hiyo nira ya kutokuoa, ya kutokuolewa, vunja hiyo nira, vunja. Leo tunashughulika hiyo nira iliyozuia aina fulani ya watu wasije kwenye nyumba ya Bwana, watu wenye vyeo, watu wenye ushawishi, watu wakuu. I break it. Shatayada makapaya lekarada akatoria santayana. Break. Uliyezuia aina fulani ya wafanyabiashara wasije kwenye nyumba ya Bwana. Iparada bakatore lekaragadabadaba yakanamanama yakarabarabara. Wewe ni silaha za Bwana. Waende, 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 waende kwa damu ya Yesu. Wewe ni silaha za Bwana. Wapasue, pasue, wapasue, pasue, wapasue, pasue hao ambao wanataka baadaye eti uje ukatwe mguu kwa sababu ya kansa. Fyeka, fyeka, fyeka. Makadabara rakarababa yakarababa rekaradabaraba. Yesu anamkuta mwanamke mmoja ambaye shetani aliupindisha uti wake wa mgongo akawa hawezi kusimama. Amrisha kila mahali ambapo adui amekuinamisha haujaweza kusimama, iwe ni kwenye afya, kila ukisimama unaanguka. Piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Naangusha kwa damu ya Yesu kila mkuu wa anga. Iachie Dar es Salaam, iachie, iachie Dar es Salaam, iachie, iachie Dar es Salaam, iachie, achia Tanzania, achia, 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 achia. Wana wa Mungu tumekujilia na neno hili limetimia ya kwamba tunafungua waliofungwa, na neno hili limetimia ya kwamba tunaweka huru vilivyosetwa, na neno hili limetimia, limetimia ya kwamba maskini wanahubiriwa habari njema na kuinuka tena. Shadabaradabaraba. Rejesha afya yako, rejesha afya yako, rejesha afya yako, rejesha uchumi wako, rejesha kila cha kwako, rejesha, rejesha. Anasema ni watu waliibiwa. Hapana, asema rejesha. Njoo na warudisha watu wasaidizi wa hatima, watu waliokimbizwa na adui, wasaidizi wa hatima, washirika wangu waliokimbizwa na adui, njoo, njoo wana wa kiroho, njoo. Kaparia baraba rekarana masaya yakaya baraba. Fursa zilizokimbizwa na adui nazirejesha, nazirejesha, nazirejesha. Njoo ndoa za kanisa hili zilizokimbizwa na adui nazirejesha. Kapariata rekarababa yakaparabaraba yanda katoria lekanamakaya esataladabadaba. Rejesha, rejesha kwa jina la Yesu zile safari za kimataifa unazopaswa kuziendea, rejesha kwa damu ya Yesu. Leo narejesha, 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 narejesha. Mashadabadabadabadaba rakarabadabadabadaba yantoria mama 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 iparadabakataya lekanamakatoria lekaragadabadaba ikanananayanda soliana makata lekalabaradia lekaralabadia lekaralabadia eparanta mashadia ekatoria rantoria na makaya. Sema katika jina la Yesu, narejesha kila ambacho adui alikichezea na kirejesha Kwa damu ya Yesu, kila ambacho adui alikishikilia kiachiliwe kwa jina la Yesu. Afya yangu iachiliwe, ndoa yangu iachiliwe, uzao wangu uachiliwe, uchumi wangu uachiliwe kwa jina la Yesu. Huduma yangu, kusudi langu, hatima yangu, kipawa changu kiachiliwe kwa sauti, kwa sauti tena, kwa jina la Yesu.
Inua tu mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, nami natangaza kwa niaba yako. Okay, kabla sijaendelea, naomba mama nikuombee. Ulikuwa umekuja kwa ajili ya